Furaha kubwa kukukaribisha kwenye kipindi maarufu sana kupitia hapa Top TV na TV zozote ambazo unatuangalia wewe mtazamaji wa Grace na Asili Yangu. Mimi naitwa James Temu Uncle Jimmy, kwa niaba ya kwake mkurugenzi Dr. Elizabeth Kiriri niko hapa mahususi kabisa kwa kuzungumza na wewe, lakini nikukumbushe tu kwamba ugonjwa wa corona bado hupo na bado tunaupigia kelele usiku na mchana. Kumbuka, maduka yote mjini ukitafuta bidhaa za Grace na Asili Yangu utazipata. Bidhaa za sanitizers, Grace Product wanatengeneza sanitizer ambazo ni nzuri zaidi kukusaidia wewe mkazi wa Dar es Salaam, lakini mkazi wa Tanzania kuweza kuiepuka corona. Narudia tena, sanitizer za Grace zinapatikana maduka yote, hata hapo jirani hapo hapo ulipo hapo kwa Mangi hapo, ama kama uko duka la kwa Makasafyuke au la Mjuni, ukifika hapo muulize sanitizer za Grace Product utazipata ndugu yangu. Kwa nini upate corona? Kwa nini ufe na corona? Kwa nini corona ikuzidi akili? Na kati tu ni kitendo cha kunawa mikono na kuwa msafi. Kumbuka kuzitafuta bidhaa hizi. Leo bwana, nataka nizungumze swala moja. Na hili swala wanaume ndio tunakuaga limetuaffect sana kuliko wadada. Yes. Kwa nini nasema hivi? Wanaume mara nyingi ukimwambia mwanaume mwenzako, oya mshikaji, mdomo unanuka, unahisi kama vile atakuchukia ama unahisi atakuona labda huyu jamaa vipi, si unajua zile, kwa sababu ya ule ujana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna matatizo ambayo yanapatikana kwenye kinywa, hasa kwa kutoa harufu, na watu wengi sana wana struggle kwenye maisha yao kuhangaika na mdomo. Sijajua kama Dr. Godlove ataweza kuzungumzia kwapa, sijajua kama kuna siku anaweza kuzungumzia hii kitu, lakini mdomo ndo kinywa ambacho kinakutambulisha mbele za watu. Ukiongea tu kila mtu atajua huyu dada jamani, jamani ni mzuri, lakini huu mdomo hapana. Kwa hiyo hebu tuende tukamsikilize dokta hapa akizungumza na wewe sasa.
Rudi kwako mtaalamu wa meno wa kinywa.
Ndio,
Dr. Roja amelenga sana kwenye masuala mazima ya ngozi na tumeelewa.
ndio,
Mimi mpaka sasa hivi nimeshajijua ni ngozi yangu ni aina gani, na naamini hata mtazamaji ameshaelewa ngozi yake ni aina gani. Lakini sasa tukirudi kwako kwenye suala la kinywa, kinywa bwana dokta, kuna watu wengine unaweza kukutana nao ukawa unaongea nao hata amekaa hapo tu, lakini harufu unayoisikia yaani unaweza tu ukatamani kukimbia usiweze kuongea naye. Na mwingine anapata shida sana katika kuongea, muda wote anakuwa anashika mdomo, yaani yeye mwenyewe nafikiri anajisikia ile harufu. Sasa kama yeye anajisikia ile harufu, anaamini kwamba na yule aliyekuwa pale karibu yake naye anajisikia, anamsikia hiyo harufu. Kwa hiyo watu wa namna hiyo wanapata tabu sana, na nimeshakutana nao watu wengi sana. Sasa tukirudi kwako dokta, sijui mtu kwenye suala la kinywa unaweza kumsaidiaje kinywa, yani kinatunzwaje kinywa?
ndio.
Nataka utufundishe jinsi ya kutunza vinywa vyetu, kwa sababu hatujui. Inawezekana labda tunapiga mswaki vibaya au hatujui namna ya kupiga mswaki na nini, lakini naamini kwamba wewe ukiwa kama mtaalamu wa kinywa utaweza leo kutupa elimu hiyo juu ya utunzaji wa vinywa vyetu.
Yeah. Matatizo kama hayo uliokuwa umeyazungumzia kwamba ya watu kutoa harufu mbaya ya kinywa na matatizo mengine mengine ya kinywa yapo na yanatokea katika jamii mpaka wengine wamechukulia kama ni kawaida. Lakini kiukweli si kawaida kwa mtu kutoa harufu mbaya ya kinywa. Tangu mwanzoni au vipindi vya zamani nilishawahi kusema kwamba kinywa kama kinywa huwa kina harufu yake ambayo pia ni asilia.
Hata kisipopiga mswaki
Ukiona unatoa harufu mbaya, nilisema ujue ni tatizo. Hata kwa mtoto mdogo akitoa harufu mbaya ni tatizo.
ni tatizo.
Sasa labda tuanze kujua nini kinasababisha, alafu ndo tuje kujua dalili ziko vipi, alafu tutajua matibabu jinsi ya kutunza kinywa.
Jinsi ya kutunza, yes.
Hatuwezi tukakimbilia namna ya kutunza tu moja kwa moja bila kumwelimisha mtu kwanza tatizo lake ni nini.
Kwenye matibabu huko nataka usiende huko, tutaongelea mwisho, lakini sasa hivi nataka kwanza huyu mtazamaji ajue kinywa chake ana yes,
Ndio akijue kinywa vizuri.
Yeah.
Yeah. Kinywa kama kinywa kimegawanyika katika sura mbili.
kinywa kama kinywa.
Yeah.
Ehe.
Kinywa kama kinywa kimegawanyika katika sura mbili. Sura ya kwanza inahusisha fizi, ulimi na mashavu kwa upande wa ndani, lakini Sehemu ya pili ni meno.
Umesema ya kwanza nini?
Ina fizi, ulimi na haya mashavu kwa upande wa ndani, hicho chote ni kinywa.
Fizi. Okay.
Hata paa la juu lile ni sehemu ya kinywa.
Mm.
Alafu sehemu ya pili ni meno.
Meno, okay.
Ndio.
Mhm.
Sasa yapo magonjwa yanayoshambulia meno na yapo yanayoshambulia fizi.
Mm. Mm.
Mengi sana ni ya fizi kuliko ya meno.
Okay.
Ukija kwenye swala la meno, ugonjwa mkubwa sana unaoshambulia meno ni ugonjwa wa meno kutoboka.
Mm.
Ni ugonjwa wa meno kutoboka. Na ugonjwa
Kwa hiyo kumbe kuna ugonjwa ambao unashambulia fizi na kuna unaoshambulia meno.
ndio.
Hivyo ni vitu viwili tofauti, lakini viko sehemu moja.
Ndio. Tofauti. Ndio.
Okay.
Kama nilivyosema awali kwamba kinywa kimegawanyika katika fizi na meno.
Na meno, ya.
Fizi ndo kuna ulimi nini na hizi lips zote tunajumlisha kama hivyo.
Sawa.
Lakini pia kuna meno. Sasa yapo magonjwa yanayoshambulia meno na yapo yanayoshambulia fizi. Unaweza ukachanganya, mtu anaweza kalalamika ni meno, kumbe ni fizi. Anaweza akalalamika fizi, kumbe ni meno.
Kumbe ni meno.
Lakini leo tutajua hapa namna ya kutofautisha hivi vitu ili angalau upate uelewa. Haina maana kwamba ukishajua ndo uanze kujitibia nyumbani, hapana. Unapewa tu mwanga ili uelewe.
Yeah.
Usiwe hata mbishi unapokuwa unaenda kuelekezwa hospitali.
Mm.
Sasa tukianza na magonjwa ya meno. Meno bwana, cha kwanza kikubwa kinachosumbua meno ni ugonjwa wa meno kutoboka, au kwa Kiingereza sisi tunaita dental caries. Dental caries ni ugonjwa wa meno kutoboka. Lakini yapo magonjwa mengine kama ugonjwa wa mtu kupata ganzi, lile nalo ni tatizo. Hivyo ndo kwa kiasi kikubwa vinasumbua sana meno, kwamba meno kutoboka na mambo ya ganzi.
Mm.
Lakini tuje kwenye upande wa fizi. Fizi imetanuka kidogo, lakini magonjwa makuu kabisa yanayoshambulia fizi katika hali ya kawaida yapo ya aina mbili. Kuna gingivitis ambayo ni kuvimba kwa fizi, alafu ipo nyingine inaitwa chronic periodontitis. Sasa gingivitis ni nini na chronic periodontitis ni nini? Gingivitis ni kuvimba kwa fizi. Unaweza ukaamka leo fizi zimevimba, kesho zimeshuka, mara zinatoa damu, hiyo ni gingivitis. Chronic periodontitis ni gingivitis iliyoachwa kwa muda mrefu. Umeshanielewa eh?
Kuachwaje? Sijaelewa.
Yaani bila matibabu.
Mhm.
Yaani fizi zako zina tabia ya kuvimba, hukuchukua hatua yoyote, ule ugonjwa unakuwa unaendelea.
Mm. Mm. Sisi tunajioniaga sana tu labda tunachoaminigi ni kwamba labda kuna jino linaota. Ukiona mafizi huko yamevimba unajua kuna jino labda linaota. Ndivyo tunavyojua dokta.
Ndio
Mm. Lakini kumbe linakuwa limevimba.
inaweza kuwa sahihi au isiwe sahihi. Muda mwingine inaweza kweli kuwa kuna jino linaota, wakati muda mwingine inaweza kuwa hapana.
Okay. Mm.
Sasa kwa hiyo tumeona kwamba ukianza na ugonjwa wa fizi kuvimba, kama hutochukulia hatua mapema, ndio itakuja itazalisha chronic periodontitis ambayo ni ugonjwa sugu wa fizi. Nini kinapelekea mpaka jino linatoboka?
Mm.
Katika vinywa vyetu tuna bakteria wa kawaida ambao tu wanalinda vinywa vyetu, ambao ni kwa lugha za kigeni tunasema ni normal flora.
Mm.
Hawa kazi yao kubwa ni kulinda, lakini utakapowekea mazingira fulani fulani yanaweza kusababisha kutoboa meno. Mazingira hayo ni yapi?
Kwa mfano,
Kwa mfano, mtu kula sana vyakula vya sukari. Ukishakula vyakula vya sukari, lazima kuna sukari huwa inasalia kwenye meno, si ndio?
Mm.
Sababu meno ni sehemu ya kinywa.
Mm.
Ile sukari inapokuwa imesalia, baadaye wale bakteria, hapana.
Kama miwa au? Mm.
Sukari tunayozungumzia ni sukari ambayo sio asilia.
Mm.
Sukari ya matunda haihusiki kabisa na kutoboka kwa meno.
Haihusiki.
Kwa hiyo mtazamaji, unaweza ukaangalia jambo hili kwa upande wa pili kwamba sukari inayozungumziwa kuhusu kutoboka kwa meno ni sukari ambayo ya viwandani.
Okay.
Yaani ni sukari ambayo sio kama kwenye matunda na vitu vingine vingine ambavyo ni ya asili.
Mm.
Tunazungumzia sukari ya viwandani, ile ndio inasababisha meno kutoboka.
Tusaidie hapo hapo.
Ndio.
Kuna mwingine anaambia tu sukari ya viwandani.
Ndio.
Ni sukari tunayokoroga kwenye chai au na sukari hizi ambazo tunazikuta kwenye vinywaji.
Ndio.
Yani tusaidie hapo.
Ndio. Ndio. Napo
Ukisema tu sukari ya viwandani kwamba watu tuache kunywa chai yenye sukari sasa.
sukari ya viwandani, ndio unaweza kuacha kunywa chai yenye sukari, na nitakupa mbadala wake.
Mm. Mm.
Unaweza ukatumia asali, kwa sababu asali ni sukari asilia.
Sawa.
Umepata picha? Na asali pia ni sehemu ya matibabu katika meno.
Sawa.
Ndio.
Na ndio maana dawa Hii ya meno tumeweka asali.
Ndio.
Ehe, kwa maana hiyo kumbe unaweza ya sasa mtu, kwa sababu sio kila mtu anaweza kunywa chai kwa kutumia asali.
Yenye asali.
Mimi binafsi zamani nilikuwa siwezi, yaani kile nikiwa naona ni chai tofauti, sawa.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa kuna na hizi vinywaji vingine vingine sitaki kuvitaja, ni kwamba navyo tupunguze kwa kiasi kikubwa kuvitumia, au tunapomaliza tu sasa lazima tupige mswaki. Yaani tusaidie tu hapo hivyo.
Kikubwa ambacho huwa napenda kuambia watu,
Ndio,
kitu kinachopelekea mpaka jino linatoboka tumesema ni sukari ya viwandani.
sawa.
Sasa mtu anaweza akasema kwa nini? Kwa sababu aache kunywa? Hapana, haiwezekani, kwa sababu ni vitu vinavyotuzunguka.
Yeah. Mm, mm.
Sawa. Sasa asiache, ila tunachosema kikubwa apunguze frequency, yani ile hali ya kujirudia rudia yeye kutumia kile kitu. Yani labda unakunywa soda asubuhi, mchana, usiku unakunywa, hivyo hivyo.
Apunguze. Mm, mm, mm.
Frequency ni mbaya kuliko amount. Kwa hiyo ile hali ya kujirudia rudia ndio inayosababisha matatizo na sio kiwango. Kama utaweza kunywa hata soda tatu mara moja, afu endelea na mambo yako.
Okay. Okay. Okay.
Lakini ile hali ya kujirudia rudia unakuwa unashusha ile pH. Daktari, pH tunaweza kusemaje? Ni
pH ni kipimo kati ya asidi na base.
kipimo kati ya asidi na bezi mdomoni.
Mm,
Kwamba asidi inapokuwa nyingi ndio meno yanaanza kutoboka. Sasa asidi inakuwaje nyingi?
mm,
Unapokuwa umekunywa soda labda asubuhi, unashusha ile pH ya mdomo, kwamba asidi inapanda, bezi inashuka.
mm, mm,
Sasa asidi inapokuwa juu, kwanza asidi kama asidi inakuwa imezalishwa na wale bakteria. Ukishakuwa umekunywa soda, soda itakayokuwa imebaki au sukari itakayokuwa imebaki kwenye meno, wale bakteria na wenyewe wanatumia katika kuzalisha chakula.
mm,
Wakishiba ndo wanaanza kutoa ile asidi. Umenielewa?
mm.
Wakishiba wanaanza kutoa ile asidi. Kwa hiyo umewapa asubuhi, umekunywa, umeshusha ile pH, asidi imekuwa juu kwa sababu wale wamepata chakula, si ndio? Wakazalisha asidi. Mchana tena umerudia. Umeona? Unapata picha?
Vizuri sana.
Yaani umekunywa soda, umeshusha alkali, umeipandisha asidi.
Uzuri mimi sinywi hivyo vitu. Mm,
Kwa sababu umeipandishaje? Kwa sababu umewapa wale chakula wale bakteria, wamekula, wameshiba, wametoa asidi.
mm,
Usiku tena umerudia. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna ambavyo unakuwa unaichezesha kile kiasi cha asidi na bezi mdomoni.
mm,
Umeona? Kwa hiyo asidi inapokuja kuwa nyingi sana ndio jino linaanza kutoboka sasa. Na ndio maana kutoboka kwa jino sio kitendo cha siku moja.
mm. Pole pole.
Ni hali inayotokea polepole sana. Na kabla jino halijatoboka lazima utaanza kupata dalili mbalimbali.
Mm,
Unaweza ukaanza kuona kuna vyakula vya moto vikigusa, labda jino linauma.
mm,
Unaweza ukaanza, yani jino huwa halitokei tu siku unashuhudia eti ni tobo kubwa.
mm, mm.
Hapana. Huwa kuna dalili huwa zinaanza, vyakula vinaingia, ila mtu kwa sababu tu alimuumi anakuwa achukua tu yote. Kwa hiyo katika swala la jino kutoboka linaangaliwa kwa sura hiyo kwamba sukari ile ambayo sio asilia inapokuwa kwenye meno, wale bakteria ambao wako mdomoni wanatumia katika kuzalisha chakula chao. Baadaye wakishiba wanatoa asidi. Ile asidi ndio inaanza kulikwangua jino kama unavyojua asidi.
Hivi dokta, hili jino lilivyo gumu hivi, yule mdudu anakulaje hili jino? Yaani mimi nachoka akili hapo.
Mdudu hali jino, asidi.
Mm. Asidi ndio inakula jino.
Ndio.
Sasa mbona tunaambiwa kwamba kuna wadudu alafu kuna kutibiwa kiasili. Mimi kuna kipindi jino langu lilitoboka.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Unajua Wanyamwezi wana dawa sana.
Ndio.
Sawa. Nikapewa dawa fulani hivi ambayo ikawekwa kwenye jani kama la mgomba.
Ndio.
Sawa. Alafu ikawekwa ndani, alafu nikawa nimeacha mdomo wazi. Wakawa wanatoka wadudu fulani hivi. Oh! Sasa hapo mimi sijaelewa, ndio maana mpaka hapa nazungumzia kwamba wadudu sijawaza, sijikuwa nawaza kwamba ni asidi. Sasa wale wadudu ni wadudu kweli au vile ni viini macho?
Mimi huwa napenda kusema kitu kimoja.
Mimi nisaidie tu, napenda kujua.
Wadudu nao wazungumzia mimi hapa ni bakteria.
Mm.
Yeah.
Kama ni bakteria, sidhani kama bakteria anaweza kaonekana kwa macho.
Hapana.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa vile viini macho haya, tuendelee.
Yaani, naweza kusema hivyo.
Mm.
Sitaki kusema ni vini macho kwa sababu ni kazi za watu. Mimi ninachojua haiwezekani kumuona bakteria kwa macho.
Haiwezekani.
Du.
Haiwezekani, ndio maana zikawekwa hadubini kwa ajili ya hizo kazi. Kama ingekuwa bakteria unaweza kumuona kwa macho, basi hata wewe ungevaa miwani unamuona, au ukitumia hand lens unamuona.
Mhm. Mm.
Lakini bakteria mimi nafikiri anaweza kuonekana tena ni tunasema ni microbacteria, maana yake ni wadogo sana.
Kwa okay. Okay.
Umeona? Ya, kwa hiyo turudi kwenye point yetu kwamba Kama wale wanazalisha asidi baadaye jino linatoboka, na likitoboka ndio hivyo inakuwa tatizo, inakuwa ni ugonjwa wa kutoboka kwa jino.
Mm.
Hiyo ni kwa upande wa meno kutoboka, tunaweza tukaiweka hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Labda kuna kitu nimeruka kingine unataka kuniuliza?
Hujaruka, uko sawa tu.
Yeah. Tunakuja kwenye upande wa twende tu hapa hapa kwenye jino kwanza.
Ofisi kwenye jino kwanza.
Kuna ugonjwa mwingine unaweza kujisababishia wewe mwenyewe.
Mm. Kivipi?
Kwa mfano ugonjwa wa meno kupata ganzi. Hili tatizo unaweza kujisababishia wewe mwenyewe.
Mm-hmm.
Unaweza kujisababishaje? Labda hujui kuswaki, unatumia nguvu sana. Tumia nguvu sana kwenye kuswaki, unalimaliza jino.
Na ndio upigaji wa mswaki wa wote. Yaani hilo halipingiki, tusipotoa damu, tusipotumia yale mamiswaki magumu kusugua, tunaona kwamba bado hatujang'arisha jino. Hilo ni tatizo la wote.
Ya, tutazungumzia engo nyingi sana.
Mm.
Tutazungumzia sifa za dawa bora, sifa za mswaki bora na namna gani ya kutumia hivi vitu. Labda ujue mswaki bora, uijue na dawa bora, then utumie.
Okay. Twende hapo, tubaki hapo hapo kwenye ganzi, kwa sababu tatizo la ganzi dokta ni la kila mtu, hata mimi nilikuwa nalo.
Ndio. Ndio. Nini kinatokea sasa mpaka mtu anapata ganzi?
Mm.
Mtu anapata ganzi, huyu anayesugua meno kwa nguvu anakuwa analimaliza lile jino. Kama unavyojua jino linakuangulika.
Kivipi sasa? Kwa kutumia mswaki?
Ya.
Mm.
Hata hivyo ukiachana na jino kuangulika, pia katika hizi dawa za meno mbalimbali huwa kuna vitu vinawekwa mule.
Mm. Mm.
Sio kwa lengo la kuharibu meno, hapana.
Mm.
Nilishawahi kusema ni kama scrub. Ufanye scrub ili uharibu ngozi labda maybe.
Mm.
Umeona? Ila wapo wanao overuse. Yaani unajua kuna vitu vinatakiwa vifanyike katika utaratibu maalum. Umenielewa?
Mm.
Sijui dokta kama niko sawa.
Mm.
Ni kweli, ni kweli.
Yaani scrub kazi yake ya kutoa labda ule utando wa juu ambao hauhusiki na mafuta mafuta ambayo ni necessary kwenye ngozi.
Yeah, definitely.
Lakini unapokuwa unatumia excess sasa, unaanza kuifanya ngozi inakuwa nyepesi sana.
Sure.
Yeah.
Na sura hiyo hiyo unaihamishia kwenye kinywa na meno. Kwamba dawa zile zimewekwa viambata ambavyo vinasaidia katika kung'arisha au kufanya polishing kwenye meno. Wewe unapokuwa unatumia nguvu, imagine unatumia nguvu kwanza unalikwangua jino na mswaki ni mgumu unakuta. Unakwangua jino wewe kama wewe kwa mechanical energy au nguvu yako unayoitumia, unalikwangua jino. Hapo hapo bado kile kiambata kilichowekwa na chenyewe kifanye kazi yake. Kwa unaweza ukaona namna ambavyo unakuwa unalimaliza jino. Kwa unapokuwa unaikwangua ile layer sasa, ndio baadaye unajikuta upo karibu na mishipa ya fahamu ambayo imepita ndani ya jino.
Yeah, jino.
Jino na mishipa ya fahamu na mishipa ya damu.
Mm.
Jino na mishipa ya fahamu na mishipa ya damu, hiyo ifahamike. Kwa hiyo unapokuwa unazidi kukaribia sasa himaya ya ile mishipa, ndo pale unaanza kupata ganzi. Ile ni dalili ya kuonyesha kwamba sasa upo karibu.
Mm.
Upo karibu na kinachoendelea sio cha kawaida. Kwa sababu ukiwa katika hali ya kawaida huwezi ukapata ganzi.
Mm.
Huwezi ukapata ganzi. Kwa hiyo ganzi ina maana ni dalili ya kuonyesha kwamba sasa jino lako kuna layer unaipunguza, ni kuna tabaka unalipunguza ambalo ni la muhimu katika kuzuia hii hali.
Mm.
Tutajua baadaye namna ya kukava au ya kusolve hilo tatizo. Tuje kwenye upande wa fizi.
Mm.
Fizi nimekwambia kuna gingivitis ambayo kwa Kiswahili ni kuvimba kwa fizi na chronic periodontitis ambayo chronic periodontitis maana yake ni gingivitis iliyoachwa kwa muda mrefu. Yaani fizi zilikuwa zinavimba, mtu anakwambia ilikuwa inavimba asubuhi, jioni inashuka, mimi naendelea na mambo yangu. Ile inatokana na nini? Ni bakteria hawa ambao kwenye kinywa. Ukiachana na bakteria pia kuna hali ya kutopiga mswaki. Vyakula vile vinavyokuwa mabaki ya vyakula yanabaki kwenye hizi nafasi za jino na fizi, katikati kuna free space. Yaani sio kama hapa ilipo jino ilipoishia fizi, ukiingiza kijiti pale hakipiti, kinapita, unaweza hata ukajaribu kinapita. Kwa hiyo ina maana kuna free space ambayo iliwekwa na ina kazi yake pia.
Mm.
Umeona, ina kazi yake. Sasa
Tutazijua nazo kazi zake.
kama watahitaji kuzijua watazijua, lakini hizo ni za kitaalamu zaidi.
Sio kama mimi nahitaji mimi kuzijua.
Za kitaalamu zaidi. Ile ni space inayoachwa in case kwenye matatizo kama hayo. Mungu yeye wakati anaumba alijua kila kitu. Umeona, alijua kila kitu.
Mm.
Lakini wewe mwenyewe unaweza ukaimagine kama pale mwishoni ambapo fizi inaishia na jino linakuwa linaendelea kuchomoza, pangekuwa pameshikana. Uone kama ungekuwa unaswaki, unapopiga mswaki damu ingekuwa inatoka, kwa sababu ungekuwa unabandua.
Of course. Mm.
Ndio maana ile kukamatana imeanzia chini kidogo, pale juu inabaki free space.
Mm, mm, mm.
Umeshapata picha ya hilo swala.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unapokuja kuzungumzia magonjwa ya fizi, kwanza tunasema mara kwanza kabisa inasababishwa na Kutopiga mswaki kwa ufasaha, au mwingine hapigi mswaki kabisa. Yupo mtu anapiga mswaki lakini hajui kupiga mswaki.
Sasa kabisa dokta anaishije? Si ndio anaotesha kunakuwa kama na nani fulani kama na chipping pembeni ya meno.
Ya, tutalizungumzia.
Sasa ataoza kabisa.
Tena tutalizungumzia kwenye swala la dalili, changamoto zote tutazizungumzia. Tutaweka mambo yote wazi, watu wataelewa. Kwa hiyo unapokuja kusema hapigi mswaki kwa ufasaha, labda hajui kanuni na taratibu za kupiga mswaki. Huyo wa kwanza. Sawa. Mwingine hapigi kabisa. Mwingine anatumia dawa ambazo yani sio, unajua kuna dawa zingine yani zimeandikwa kwamba mtu unakuta ameandika tumeweka kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani, lakini katika uhalisia wa mambo vile vitu havipo mule, ni swala la biashara tu. Kwa hiyo unatumia dawa ambayo haina nani yoyote, mantiki yoyote katika kinywa chako, na vinywa vinatakiwa vilindwe. Kwa hiyo wale bakteria sasa wanapokuwa wengi pia mdomoni, kwa sababu mabaki ya vyakula yamebaki, wewe labda hujapiga mswaki au hujapiga mswaki kwa ufasaha, vile vyakula vinabaki, vinaharibika, then ndio vinasababisha maambukizi haya. Lakini wapo wanaopata magonjwa ya fizi kwa kujiumiza wenyewe, inaitwa gingivitis due to trauma. Maana yake mtu anachukua vijiti labda vya kujichokonoa, jifanya anatoa toa. Mwingine anaswaki kwa kutumia kijiti. Imagine unaswaki kwa kutumia kijiti, kikiteleza unachimba sehemu, si ndio? Alafu unataka fizi zisivimbe.
Haiwezekani.
Kwa hiyo dokta, sio sahihi kujichokonoa na vijiti kutoa nyama zilizoko kwenye ule uwazi.
Umepata picha? Ndio. Niliwahi kusema toothpick, ndio.
Uliwahi, kuna mwingine haja.
Niliwahi kusema toothpick ni nzuri, zinatumika. Lakini vipo vitu vinaitwa dental floss. Yaani zipo kabisa, wataalamu wa meno walishakaa wakatengeneza vitu ambavyo wewe ukisafishia meno yako utabaki salama. Vinauzwa pharmacy. Sema tu ni kwamba utaratibu
Vipo hivi kama kikamba.
kama kikamba unatumia. Au mtu ambaye hana uwezo wa kuafford hiyo anaweza akatumia uzi. Unauchukua uzi wako, unaweka kwenye space ya jino na jino pale ambapo nyama ipo, unauvuta chini. Ukienda chini ukiuvuta juu, lazima ile nyama itakuwa imejiviringa pale kwenye ule uzi, si ndio? Utakapovuta itatoka. Utakuwa uko salama. Sasa kutumia kijiti unajiumiza. Ndio maana mwingine anasema mimi bwana nikishakula nikianza kutumia kile kijiti damu huwa zinatoka kweli. Zinatoka wapi? Maana yake unajiumiza. Na kama hujiumizi maana yake una tatizo ushakuwa umelitengeneza. Sasa hayo ni matokeo usikisingizie kijiti kwa muda huo.
Lipo. Na ndio maana kila unapopiga mswaki lazima damu zitoke.
Kwa hiyo ipo katika hali hiyo, lakini wengine wanapata magonjwa ya fizi kwa sababu ya smoking, kuvuta sigara. Sigara nishasema ina nicotine ndani, ina madini au sumu inaitwa nicotine. Nicotine ni sumu mbaya, kwa upande wangu mimi najua inasababisha magonjwa ya fizi. Mwingine stress. Stress inaweza kukupa magonjwa ya fizi. Msongo wa mawazo, ndio. Unawezaje kukupa magonjwa ya fizi msongo wa mawazo? Mtangazaji nani, not mtangazaji, mtazamaji anaweza akashangaa kidogo tunaposema stress inawezaje kumpa mtu magonjwa ya fizi. Stress inaweza kukupa magonjwa ya fizi kwa sababu unapokuwa una msongo wa mawazo, hata baadhi ya tezi unaziathiri katika utoaji homoni.
Yes. Sure.
Umeelewa? Sasa kunapokuwa kuna hormone imbalance, ndio pale unaonyeshwa tu kama ambavyo homa ipo, unaweza ukaona kidonda ile ukapata homa. Yaani imekuja tu kwamba kuna shida yani. Kwa hiyo unapokuwa na hormone imbalance pia utaona fizi zinavimba au zinatoa damu. Mara nyingi fizi kuvimba na kuuma kwenye hormone imbalance. Wengine ni maambukizi ya magonjwa mengine mengine. Kwa hiyo mwingine ana tatizo la fizi ambayo aliishi kila labda akitibiwa linajirudi. Huyo anapata magonjwa ya fizi kwa sababu ya maambukizi ya magonjwa mengine mengine kama upungufu wa kinga mwilini ambao kwa Kiingereza tunasema HIV. Unapokuwa na HIV pia inakuwa inajirudia rudia. Yeah, wengine wanapata magonjwa ya fizi kwa sababu pia wana kisukari.
Yeah.
Kwa nini sukari? Sukari yenyewe inashusha immunity. Yaani kinga ya mwili huwa inashuka, si ndio?
Yes.
Unapokuwa una sukari. Ndio maana hata vidonda na nini vitu pia vinachelewa kupona kwa sababu hiyo kinga zinakuwa zinacheza cheza sana. Kwa hiyo unapokuwa una sukari pia unaweza kupata magonjwa ya fizi.
Yeah.
Wapo wengine
Kweli nimeamini hicho kwa sababu nina ndugu yangu mmoja Ana sukari inamsumbua muda mrefu sana, yaani kashang'oa meno karibia yote, amebaki ni kama amebaki kibogoyo, na yote wanasema ni kwa sababu ya sukari, na vile meno yanavyozidi kuharibika, wanasema yanavyozidi kubaki yatazidi kumletea shida, kwa hiyo inabidi yale meno yang'olewe.
Ndio. Ndio.
Ndivyo hivyo
Naweza kusema ndio au naweza kusema hapana.
au hapana? Okay.
Inategemea na kesi.
Ameshaanza kabisa hivi, yani hayawezi kazi, yamelegea.
Naweza kusema ndio kwa sababu yapo umeniambia basi kesi nzuri ni ndio. Siwezi kusema hapana. Kuna meno mengine yanakuja hapo katika severe mobility, yani ni jino limelegea kiasi ambacho huwezi tena kulifanya lirudi katika ile hali ya kukaza. Unadhani unamshauri nini huyo mtu zaidi ya kulichomoa na kuweka pale replacement ya meno ya bandia? Tutazungumzia haya yote mbele kiupana zaidi, lakini ukiachana na hiyo pia kuna kitu kingine tunasema genetic.
Yeah.
Wapo watu wanapata magonjwa ya fizi kwa sababu ya genetic, yani unarithi. Umenielewa? Unarithi magonjwa ya fizi.
Labda mama alikuwa hivyo au baba alikuwa hivyo.
Ndio. Na hii naomba niseme kwamba nimesema genetic au kurithi kutoka kwa baba kwenda kwa mtoto na kizazi kingine kwenye masuala ya fizi. Sijazungumzia meno. Meno nimekwambia ni sukari.
Yeah.
Sijui kama tunaelewana.
Vizuri sana.
Yaani kwa mtu ambaye alikuwa hajawahi kupata elimu, jamani, kusema kwamba una eti mimi baba yangu anaumwaga meno yanatoboka sana na mimi yanatoboka, hapana. Wewe jaribu kubadilisha mfumo wa maisha yako, punguza kula vyakula vya sukari, alafu jaribu kuwa unaswaki kiufasaha na kwa kanuni zinazotakiwa, uone kama meno yatatoboka.
Kali.
Mtu anakuja anasema bwana, mimi nyumbani kwetu ugonjwa huu ni sawa. Akamwambia sawa, wewe unatumia sana vyakula vya sukari. Eh, bwana mimi kuna sitaki kuharibu biashara, nasemea mfano, yani kesi nyingi zinazokuja kwangu, mimi ni daktari, kwa hiyo lazima vitu vingine niviweke tu wazi ili tujaribu kwenda sawa, mtu aelewe.
Yeah.
Mwingine anakwambia mimi situmii sana vyakula vya sukari bwana, jioni tu huwa nakunywa kahawa kila siku vikombe viwili vitatu, sijui mwingine alikasusu yeah.
Wakati
Watu wanaweka sukari katika ile kahawa ili iwe na taste nzuri, si ndio? Sasa ile sukari ndo tunayozungumzia. Kwa hiyo usiseme baba yako au mama yako ndo ana huo ugonjwa.
Lakini dokta, hapo hapo ni vipi kama mtu kweli anapenda kutumia vyakula vyenye sukari, yaani kila wakati, kwa sababu wako watu ambao wako addicted kwa ajili ya kunywa chai kila wakati, yaani kila kikao niletee chai, niletee chai, niletee chai, niletee chai.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mtu wa namna hii akiwa ameshamaliza kunywa chai na papo hapo akachukua dawa ya mswaki, yaani kama hizo wazoa ya meno akapiga kila anapokunywa akapiga, huyu mtu atakuwa ameweza kulilinda jino lake kupata athari ya kutoboka.
Ndio. Atalilinda jino, atapata ganzi kwa sababu ya kuyabrush meno muda wote.
Atenda
Meno pia yana utaratibu wake. Huwezi kuwa ukijisikia tu, huwezi kuwa ukijisikia tu. Umenielewa? Yaani hausafishi meno yako kwa kujisikia pia.
Nimeuliza tu swali, nataka kujua tu ili huyu mtu anayependa kunywa chai kila wakati tunamsaidiaje?
Sisi tunasemaje? Sisi tunasema mtu anayepiga mswaki walau mara mbili kwa siku atakuwa salama maisha yake yote.
Na mara tatu hapana, mara tunakula asubuhi, tunakula mchana, tunakula jioni,
Sisi tunasema mara mbili. Yaani sisi formula yetu tunasemaga 2 times 2.
mara mbili. Okay.
2 times 2 nitakuelezea maana yake.
Na sio 1 times 3.
Maana yake sisi tunasema 2 times 2, 2 maana yake 2 ya kwanza maana yake mara mbili unatakiwa ubrush meno yako.
Okay.
Lakini 2 ya pili not less than 2 minutes.
Okay.
Umenielewa? Yuko mtu anapiga mswaki chini ya dakika 2. Umenielewa? Kachukua tu.
Mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu, mada yetu ya leo ni afya na urembo asilia. Tuko na Dr. Roger ambaye ni mtaalamu kwenye masuala ya ngozi, yani ni general doctor, lakini pia tuko na mtaalamu kwa ajili ya vinywa vyetu. Nafikiri unajifunza vingi kuhusiana na ngozi yako, unajifunza kuhusiana na kulinda kinywa chako, lakini na dokta hapa mtaalamu wa meno, kama umezoea kupiga mswaki sijui mara 4 mara 5, ni kila ukila mswaki, dokta anasema unaharibu meno yako na unayapelekea kuwa na ganzi, kwa sababu kuna watu wengi wanalalamika sana, mimi meno yangu ganzi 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 haishi. Kumbe wakati mwingine wewe unafikiri kwamba unalilinda jino lako kwa kupiga mswaki kila wakati, si salama. Dokta anasema kwa siku unatakiwa upige mswaki mara mbili, yani ikimaanisha asubuhi na jioni.
Umemsikia vizuri Dr. Godlove amezungumza kuhusiana na kinywa. Naomba uchukue hatua. Jamani, Zoa Zoa imeturahisishia. Siku hizi kuna dawa ya meno. Zoa Zoa imeturahisishia. Siku hizi kuna sabuni.
Zoa zoa hiyo hiyo kuna lotion. Unataka nini hapa mjini ndugu yangu? Hatuongei kwa kupiga debe, tunaongea ni reality tumetumia sisi. Ngoja nikwambie ndugu yangu, usihangaike na kinywa chako kwenda kuwatafuta waganga wa kienyeji. Utaliwa hela my friend. Utaliwa hela hapa mjini, utaamini. Kwa sababu hapa mjini kila mtu mpigaji. Kama una elimu hiyo unafanyaje? Tafuta dawa za meno za zoa zoa. Kuna za watoto, kuna za wewe mtu mzima ambao unanitazama sasa hivi. Unachukua nyumbani kwako, asubuhi unapoamka, unaminya kwenye mswaki wako, unatengeneza kinywa chako vizuri. Hata ikiwezekana kama uko ofisini, si kuna sinki pale la ofisi. Wewe ndugu yangu, una matatizo ya mdomo, mdomo si unanuka, piga basi kwa kutwa mara tatu kama dawa Panado vile. Kwa sababu mdomo ndio kitu ambacho kinakutambulisha kwenye jamii. Ukinuka mdomo ndugu yangu, hata wewe Samu hauna maana, hata uzuri uliokuwa nao binti hauna maana. Nikukumbushe jambo hili. Grace Product wamehama, kama ambavyo nafahamu ofisi zao zilikuwa pale Ilala. Kwa sasa hivi wamehamia jengo la kisasa, jengo zuri sana kwa wakazi wa huku Segerea, kwa hiyo mkazi wa Pugu, Gongo la Mboto, kwa wakazi wa Kinyerezi, sijui Mbezi, lakini hata kama wanatoka Tabata wapi, Grace Product imehamia hapa Segerea mwisho. Naomba hiyo picha unaiona hapo, hiyo picha unaiona hapo kwenye hilo lango la kutokea mabasi hapo. Angalia kwa juu hapo. Angalia basi hapo. Hiyo picha sinakuelekeza kwa hapo juu. Yaani sio niangalie mimi, hiyo picha unaiona hapo juu. Hapo ndio ofisi za Grace Product zilikohamia. Hapo gorofa ya kwanza. Ukifika hapo wanafanya kazi kuanzia saa 1 kamili asubuhi. Naomba eleweke vizuri, mpaka saa 2 kamili za usiku. Baada ya kusema hayo, nikutakie siku njema. Bye bye.